Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, kwa mara nyingine tena nakukaribisha kuweza kufuata matukio yetu kwa siku ya leo. Tuangazie swala la kijiji cha Kazimia ambako wahanga wane ambao walikuwa na majeraha makali wameweza kuchukuliwa na shirika la Msalaba Mwekundu na kupelekwa katika jiji la Bukavu ili kuendelea kupata matibabu yanayofaa. Kwa namna hivyo ni baada ya kuchunguza kwamba matibabu ya dharura ambao wameipata kwenye kituo cha afya cha Kazimia yalikuwa sio ya kutosha, kwa hivyo wamelazimika kuweza kuwapeleka Bukavu kwa ajili ya kuendelea na matibabu mengine. Hivyo ni baada ya kikao kilichoendeshwa naye kamanda wa batalioni ya Fumamba anapatikana Payungu, aliyekuja kwa haraka katika kijiji hicho cha Kazimia na kuendesha mkutano wa usalama pamoja na mashirika ya kiraia na viongozi wa mahali, na hivyo kuweza kuwaomba kubaki kimya, kwani swala hilo linaendelea kufanyiwa uchunguzi ili mradi kwamba kujua kipi ambacho kitaendelea. Mashirika ya kiraia katika maeneo hayo kupitia mwenyekiti wake Ndume Abraham wameweza kuomba jeshi hilo la taifa kuweza kuondolewa maeneo hayo, na hivyo mkuu huyo wa batalioni ya Fuma ameweza kuhakikisha kwamba ataweza kuliongelea na usimamizi wake ambao unapatikana katika jiji la Kalemi, ili mradi kwamba aweze kupata suluhisho kwa swala hilo. Hata hivyo, shirika la raia lilikuwa limehitaji waweze kuchukua gharama ya matunzo ya watu hawa ambao ni wahanga wa kitendo cha askari jeshi ambaye aliweza kuwarushia silaha. Hivyo iliweza kubainika kwamba kamanda huyo Luteni Kanali Abongi ameweza vile vile kutamka kwamba swala hilo vile vile atalipeleka kwa usimamizi wake ili kuweza kutafuta suluhisho. Mpenzi mtazamaji, kwa ukumbusho ni kwamba tariki 18 mwezi Aprili mwaka 2022 askari moja wa jeshi la taifa FARDC batalioni ya Fumapa Kazimia aliweza kufyatulia risasi abiria ambao walikuwa katika boti moja iliyokuwa ikitokea maeneo hayo na kujielekeza huko Yungu, na hivyo kusababisha maafa ya watu 7 kufariki na wengine zaidi ya 10 kuweza kujeruhiwa vikali. Naitwa Baomesadi Francois na kukaribisha kuweza kufata kipi ambacho Ndume Abraham ambaye ni mwenyekiti wa shirika la raia maeneo hayo aliweza kutamka.
Kamanda alisema leo tulijaribu kuongea naye asubuhi kuangalia namna gani anaweza saidia zile familia ambazo zimefiwa, lakini hakuna uwezo wowote ambao alisema. Akaambia kama anapeleka habari kwenye uongozi wake Kalemi, vipi wataadhibia ndio watafanya. Kwa kweli tukio linatusikitisha sana, na tulijaribu kuambia kiongozi, tulikuwa tunamwambia abebe wanajeshi wake arudi nao ili waende Kalemi, lakini alituambia kama na yeye ana viongozi ambao wako juu yake, na hivyo atapeleka habari yale ambao watapangilia juu hayo ambao wataendelea kufanya. Tuliwaambia wajaribu kuchukua gharama ya wale wa raia wa familia ambao zimefiwa, lakini na yeye alituambia kama na yeye anauongoza anapeleka habari, ndio tunangojea kile ambacho watafanya, lakini tunaona hakutakuwa kitu chochote ambao watafanya. Tulikuwa na shirika za kiraia na viongozi wa mahali wote pamoja, tulijaribu kuambia, tukasema pamoja na kiongozi wa kijeshi yule kamanda anayekaa Yungu, Lieutenant Colonel, lakini tulikuwa pamoja, lakini hakuna hata jambo lolote ambalo limefanikisha. Ni majibu ya kusikitisha sana, ya kusikitisha sana, na kuona kama serikali yetu haijali kabisa na waraia. Kuna familia za waapa wa watu wa Kigozi na mahali pengine, na tumeshukuru kwa sababu serikali ilikuja na hivyo ilipeleka wale ambao walikuwa wabisa ambao walikuwa wana hali mbaya zaidi, wameenda nao leo asubuhi. Wamekuja hapo kwa njia ya maji na hivyo iliwapeleka wale ambao walikuwa wameathirika zaidi, lakini kuna wengine ambao wanabaki na matunzo ni hafifu hapa Kazimia. Kwa kweli hatua hiyo ni hatua ambayo tulishukuru sana na tuliwajulisha mapema, na wao kila mara wakati kunapokuwa janga kama hili wanakuja kuwachukua wale ambao wanaathirika zaidi, Na hivyo tulifurahia hatua hiyo na kuona kama tunatumika kwa ushirika pamoja. Msalaba Mwekundu umepeleka wahanga nne ambao walikuwa wanaathirika zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na watu wanaomba hii iondoke jeshi ile la FUMA kukuwe mabadiliko.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, naamini kwamba umenufaika vya kutosha na kile ambacho tumekujuza kuhusu hali halisi ya Kazimia jinsi inavyoendelea. Labda tu nikukumbushe kwamba hii ni Njochi TV, unaendelea kuitazama. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kwenye alama ya kengele hapo chini, na vile vile kuwashirikisha wenzako ili kuweza kufuatilia video zetu na matukio yetu ambayo yanakuwa yakikujia kila mara. Naitwa Baumesadi Francois ambaye nimekuletea tukio hili. Hacha nikushukuru na niseme kwamba ubaki na siku njema. Bye.
Unaangalia Njochi TV Online Radio. Online Radio.